Hey, mambo vipi? Jina langu ni Frederick Bundala aka Skywalker. Karibu kwenye Roundup, kwa sababu najua uko busy sometimes unashindwa kufuatilia mambo yanayoendelea katika showbiz Tanzania. Karibu nikufahamishe. Jokate Mwegelo hatoki begani mwa mahabuba wake Ali Kiba aka King Kiba. Wawili hao wapo jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo Kiba yupo kurekodi kipindi cha Coke Studio na Jokate ameamua kuungana naye kumsaidia kumpunguzia baridi kali la jiji hilo ambalo inasemekana kwamba katika kipindi hiki limekuwa kali na limefika kwenye kilele chake. Jokate ameshare picha kadhaa kwenye Instagram zikimuonesha akiwa na hitimeka huyo wa mwana na pia kumshuhudia mwandani wake huyo akirekodi wimbo anaofanya na kundi la Kenya la Sauti Sol. Hata hivyo, huenda Jokate akawa ameenda pia kufanya kazi zake mwenyewe binafsi, kwa kuwa katika picha moja zilizowekwa katika mtandao wa Instagram anaonekana akiwa na mtangazaji mrembo wa TV wa nchini humo aitwaye Sarah Hassan. Hatimaye Zari the Boss Lady ameamua kumjibu ex wake Ivan na swaiba wake King Lawrence ambao wamekuwa wakimtupia madongo kibao kuwa mtoto wake Tiffah si wa Diamond, ni wa kwao. King Lawrence alienda mbali zaidi kwa kutumia kampuni ya wanasheria kumtaka achukue vipimo vya DNA vya kichanga hicho chenye zaidi ya followers 80,000 kwenye mtandao wa Instagram. Zari ametumia Instagram kuwajibu kwa kudai kuwa wanachofanya wawili hao ni visasi ambavyo anaamini hufanywa na vilaza. Hapa aliandika na natafsiri kwa Kiswahili: visasi hufanywa na vilaza. Boss Lady anafahamu kuwa huzuni aliyonayo mtu mwenye chuki wakati akiangalia furaha na mafanikio yake ni adhabu tosha. Inabidi niageuzie mgongo mambo yote ya kijinga yanayoendelea. Naendelea kuwaua kwa sababu watu hutaka kuzima taa inayowaka zaidi kwao. Diamond tayari amekwisha toa majibu yake na kupuuzia hiki ambacho wanakifanya Ivan na Lawrence kwa kusema kuwa hajapata barua yoyote inayomtaka Zari aende akachukue vipimo vya mtoto wao Latifa ili iweze kujulikana nani hasa ni baba wa mtoto huyu. Vanessa na Jux ndoa naona inawatamani. Wawili hao hawana tena muda wa kuendelea kulificha penzi lao. Masta hao ambao wamedumu kwa mwaka na miezi 4 sasa, weekend iliyopita walivunja kabati zao na kwenda kujumuika na mastaa wengine waliokuwa wamealikwa kwenye harusi ya kifahari ya mwanamitindo wa kimataifa Flaviana Matata. Jux alikuwa amevalia suti yake yenye rangi ya kijivu na shati jeupe na kupachika kiua chekundu fulani hivi pembeni yake. V Money alikuwa na gauni jeupe lisilokuwa na mikono na kuacha mabega na sehemu ya mgongo wake kuwa wazi, japo nakubali kwamba alitoka chicha ile mbaya. Mashabiki wengi wanaovutiwa na kapo hii wana maswali yanayofanana. Ninyi yenu lini? Kuna faida na hasara ya kuwa star. Faida mojawapo na kubwa wanaopata mastaa wa kiume ni kupendwa na mademu, na mademu wakali haswa. Lakini hasara yake ni kuwa wengi wanakuwa na matarajio tofauti kabisa. Huyu hapa Ben Pol na experience ya ukweli.
Kumpata mtu ambaye anakupenda na anakujua ni kazi.
Yeah.
Wengi wanaishia kuingia, afu kunakuja anakuja na expectations zake, afu anakuta sivyo, labda anakuta wewe hutoki sana, upendi kwanza sehemu za klabu, upendi kama uendi kufanya show, upendi kwenda, hunywi, umeona, huvuti, sio mtu wa bata.
Yeah. Yeah. Mm. Tufanye vyote hivyo.
Hapana, sifanyi vitu vyote.
Okay.
Yaani sijui mara moja moja sana, yani kama kunywa mara moja moja sana, sio yani sio chronic, labda ile tunasherehekea nini, unaweza kidogo ukaonja.
Okay, yeah. Mm. Okay. Eh.
Umeona, lakini sio mtumiaji wa hivyo yani.
Eh.
Umeona. Kwa hivyo hiyo inaenda, mtu anakuja kuona wewe utoki, ulibata, ufanye nini, unaona, mbona kama ujamaa, mbona kwa watu wengi wanaishia kuingia na kutoka, kuingia na kutoka.
Sio bata.
Mtu anaingia, wengine wanavumilia 6 months, 3 months, hapo anatoka. Unaona, hamna maisha sio. Hamuendi club mkajionesha, hampigi ma selfie mengi, sijui wapi kwenye ma swimming pool wapi mna swim wote nini.
Eh. Weka Instagram nini? Yeah. Mm.
Anaona kama maisha wewe huyafanyi. Umeona, anaona yanamkata stimu, anatoka. Wengine wachache wana hold on.
Ni matumaini yangu umefurahia Roundup. Tukutane tena katika awamu nyingine ya Roundup. Jina ni Frederick Bundala aka Skywalker.
Follow kwenye Instagram kwa jina la Sky Tanzania na Twitter kwa jina la Sky Tanzania. Ciao.